Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu nikitakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hili gumu ambalo tumelibeba sisi mbele ya Mola wetu. Mlima huu mpevu, mara nyingi pale ambapo mvua inadondoka, basi utaona majority ya Waislamu wanapachuka mmoja mmoja kudondoka chini katika shimo la moto, wanatumbukia motoni, ilhali ya kuwa Mola wao mara nyingi anawavuta na kuwaita katika lugha mbalimbali wasingie katika janga hilo na wakumbuke ahadi ambayo wamechukua mbele ya Mola wao wakati alipowatoa katika mgongo wa baba yao, wakakubali kuchukua agizo hili.
Kwa nini tuhusiane na jambo la kumwogopa Mola wetu aliye mtukufu? Sababu tunaipata katika surati Rum aya nambari 54. Mwenyezi Mungu anasema Allahu, yeye Allah ndiye mwenye sifa ya kupewa jina hilo, mwingine yote hutamsikia akipewa jina hilo, kwa sababu ni ismullahi al-a'zam kuliko yote. Alladhi khalaqakum min dha'fi, Mwenyezi Mungu huu ambaye tunahusiana kila wakati tumuogope yeye, sababu ambazo amezifanya ni kwamba amekuumbeni nyinyi kutokana na unyonge kabisa, hamjiwezi. Amewaumba kutokana na manii machafu kabisa, maji ambayo huwezi hata kuyakamata katika mkono wako. Mwenyezi Mungu kakutoa huko, akikwambia kwamba niabudu, amekutoa katika njia hizo. Thumma ja'ala min ba'di dha'fi quwwatan, ikisha Mwenyezi Mungu baada ya hapo akawatoa katika hali ya unyonge, hali ya utoto, akawapeleka katika hali ya ujana, mkawa na nguvu, unafanya ulipendalo. Thumma ja'ala min ba'di quwwa, ikisha Mwenyezi Mungu atakutoa katika nguvu hizo, dhaafa, atakupeleka kwenye unyonge tena, utakuwa hujiwezi tena, utafikia katika umri wa uzee. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu anapokusubiri hapo. Washaiba, na utakuwa na mvi zinakuja mja. Kwa hivyo ikiwa mtakuwa na vitimbi vya kumfanyia Mwenyezi Mungu, anatangaza wazi katika sura Al-Mursalati, fa in kana lakum, ikiwa mtakuwa na vitimbi, fa in kana lakum kaidu, ikiwa mtakuwa na vitimbi kunifanyia mimi, fakiduni, basi ninawapa mwanya huo, nawapa ruksa hiyo, fanyeni, nifanyeni vitimbi, niswapeleka katika umri huo, umri wa kuzeeka, mpaka ikawa watoto sasa katika familia wanagombana, kila mmoja analalamika kwamba sasa anaachiwa baba yake peke yake au anaachiwa mama yake peke yake. Thumma ja'ala min ba'di dhafi quwwatan wa shayba, Mwenyezi Mungu baadaye atakuleta kwenye unyonge, utakuwa hujiwezi kabisa, choo hapo hapo, kila kitu unafanyiwa hapo hapo kitandani. Wa shayba, na khalafu atakutieni Mwenyezi Mungu mvi, hususan itakapokuwa sio mtu wa dini. Mwenyezi Mungu ndo anakusubiri kabisa hapo, akupopotoe kabisa, hujiwezi. Hii ndiyo sababu ambayo inatusababisha sisi kila mara tuhusiane juu ya kumwogopa huyu, sio Diamond, sio Zuchu, wala sio mpiga ramli wala mchawi. Anahitajika kuogopwa ni huyu aliyofanya hayo, aliotutoa katika matumbo ya mama zetu pasina kujua lolote lile. Ayuha sadatul a'izzau, enyi ndugu watukufu, ila aina udhhibikum alyawma, haya kwa siku ya leo wapi niwapeleke? Fa inna nasiru, kwa sababu sisi tunapita bikafratin, tukiwa safarini tunapita kwenye jangwa. Jangwa hilo zada alhajiru biha, kwa hakika joto lake limekuwa ni kali kabisa. Wa qalla almau, na maji yamekuwa ni machache mno kabisa, yamekuwa ni kidogo. Mafunzo ya mtume wa Mwenyezi Mungu yamekuwa ni kidogo sana kabisa, hayatambuliki na majority ya wengi katika Waislamu, hawamfahamu kabisa mtume wao amekusudia nini, na wala hawajamtambua bado mpaka leo. Wengi katika majority ya Waislamu, Mwenyezi Mungu kumleta mtume huyu amekusudia nini? Ila nakupelekeni leo hii kwenye yale ambayo madha yajri, nini kifuatacho baada Ramadhan, baada ya kupita mwezi, msimu mkubwa sana mwezi wa Ramadhani, ingawa sasa kuna kama miezi miwili na kitu juu, lakini Hakutakuwa na tatizo, kwa sababu kama nilivyosema kwamba inna nasiru, hakika sisi tumo safarini, tunapita biqafratin, tuko kwenye jangwa. Jangwa hilo zada alhajiru birha, joto lake limekuwa ni kali, yaweza mtu akapoteza maisha mara moja kwa sababu ya joto hilo. Na halafu la kutisha zaidi, waqalla almau, na maji yamekuwa ni kidogo, maji hamna jangwani huko. Walhamdulillahi. Na kwa hakika katika kuanza subject hii, sifa zote njema anastahili kupewa Allahu Rabbul Alamin, Mola mlezi ambaye anawalea viumbe wote. Kwa nini Mola huyu? Kwa sababu anapewa sifa hizo, la yazulu, haondoki kabisa, wala yataghayyaru bitaghayyuri zamani wal makan, wala Mwenyezi Mungu huyu habadiliki kwa kubadilika nyakati na maeneo, kwamba nyakati alizokuwa nazo sasa ashakuwa ni mkongwe sana, kwa hivyo waja wake hawasikii vizuri na waja wake hawaoni vizuri, wanaweza kaponyoka katika baadhi ya mambo, wakamhuni wakamkera. Wala habadiliki kwa sababu ameingia katika nchi ambayo si ya kwake, hana mamlaka pale. Sifa ni zake yeye Mwenyezi Mungu ambaye habadiliki kwa kubadilika zama wala wakati. Alqail, Mola huyu ni mzungumzaji fi kitabihi almubin, mzungumzaji kwenye kitabu chake. Mara nyingi msomaji ambaye ni Muislamu atakisoma kitabu hicho kwa haki ya kukisoma kabisa, mara nyingi kinakuwa kinamtolea bayana ya mambo, upotevu uko wapi na haki iko wapi. Mara nyingi ikiwa ni mtu mkweli, anapokisoma kitabu hicho kinamchambulia bayana ya mambo. Sisi ukituona kwamba tumezama katika upotevu, ingawa tunaswali, tunafunga, tunasema la ilaha illa Allah, bado hatujakisoma haki ya kukisoma kitabu hicho. Na siku tutakaosema kwamba tunakisoma kitabu hicho, lazima kitutolee bayana ya mambo, kwa sababu waliokusoma kwa nini wakafanikiwa, kama ni masahaba, mpaka zinatoka salamu mbinguni kwamba mpikishie fulani kwamba mimi niko radhi naye. Iweje sisi tunakisoma na wale kusoma walikuwaje? Walikuwa na ubinadamu gani? Na sisi tuna ubinadamu gani? Wao waliumba kwa udongo gani ambao uliweza kubeba uzito wa Qur'ani al-Karim, na sisi tumeumba kwa udongo gani mpaka tushindwe? Ina maana bado hatujakuwa tayari wakati tunakusoma kitabu hicho. Lakini Muislamu yoyote, kwa maana yoyote, kwa zama zozote zile, Mwenyezi Mungu anazungumza katika kitabu chake, atakapokisoma mtu lazima kimtolee bayana mambo. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Hujurati aya nambari 99, Mwenyezi Mungu anasema wa'bud rabbaka, mja, misimu hii mitukufu imekwisha malizika, kwa hivyo endelea mja kumwabudia Mola wako hatta yatiyaka alyaqinu, mpaka kifo kiwe kinakufika mja umo katika ndani ya ibada, ima ya ulimi au ya vitendo. Kisikukute kifo ukiwa uko katika bahari ya upotevu. Mwenyezi Mungu anakuita mara kwa mara, anakwambia endelea kabisa kumwabudia Mola wako hatta yatiyaka alyaqinu, mpaka kifo kikuchukue uko ndani ya mambo ya ibada. Waqala sayyidul khalqi, na yule bwana ambaye katumwa kwa viumbe wote, bwana wa viumbe kwa jina hujulikana kwamba ni Muhammad, anasema ahabbul a'mali, katika matendo ambayo yanapendeza zaidi kwa nani? Kwa watu wapate kusifu? Hapana. Ahabbul a'mali ila Allahi, hakika matendo ambayo yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio kwa watu wapate kusifu, wapate kusema. Adwamuhu, Ni yale matendo ambayo mara nyingi mtendaji wake hakati njiani, matendo yanadumishwa, wa in qalla, hata kama matendo hayo yatakuwa ni machache, lakini matendo ambayo yanadumu yakiwa ni kidogo, basi yanapendeza zaidi kwa mfanyaji wake mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yale matendo ambayo yanakuwa na mori mkubwa baadaye yakakatika njiani. Faya ibadallahi, basi enyi viumbe wa Mwenyezi Mungu, ittaqullaha, muogopeni sana Mwenyezi Mungu huyo, wa akthiru, nafanyeni wingi, min ittibai lhasanati bilhasana, katika kufuatishia jema likazaa jema hilo jema jengine, isiwe jema hilo linazaa baadaye ovu. Anatoka mtu katika chombo maalum, katika nyumba maalum ya kumtakasa Mola wake, pengine kuswali, katoka mtu baadaye pale anakwenda kuutumbukiza mkono wake kwenye keram au kwenye karata au kwenye mabao, au anaswali kabisa kabisa chapchapu, kwa sababu kuna timu fulani asije kapitwa na ashaka foleni kule. Hapana. Wa akthiru min attibai bilhasanati min alhasanati bilhasana, nafanyeni wingi wa kufuatishia tendo jema lizae jema jengine, mnafuatishia jema jengine. Fama ajmalu at-ta'a, kwa sababu hakika uzuri ulioje wa ibada ambayo taaqibuha taati, inafuatiwa ibada hiyo na ibada nyingine nyongeza. Ibada moja imezaa ibada mbalimbali. Baada ya mtu kutenda tendo moja, basi Mwenyezi Mungu anampa spidi, tendo hilo linazaa matendo mengine. Kama alikuwa ni mtu wa kukimbia darasani, sasa imekuwa ana spidi katika kuyafuatia mambo ya Mwenyezi Mungu, kwenda darasani kusoma, kumtafuta Mola wake. Wama ajmalul hasanati, na uzuri ulioje wa tendo jema, allati tajma'u ilaiha alhasanatu, ambalo tendo hilo ndani yake yanakusanyika matendo mema. Innaha albaqiyatu, hakika hayo ni matendo ambayo yenye kubakia, as-salihatu, yaliyo mema, allati, mema ambayo nadaba Allahu ilaiha, Mwenyezi Mungu aliyasifu kwa mtendaji, waraghaba fiha, na akawavuta viumbe wake waendelee katika mambo hayo. Faqala, akasema, walbaqiyatu salihatu, na matendo yaliyobakia ambao ni mema. Benki ambayo labda kama mtu anataka kuwekeza pahala, basi benki iliyokuwa nzuri zaidi, isiyo doda kabisa, ambayo haitaki bolgadi wala kitu gani, haitaki askari wa aina yoyote, haitaki mwanajeshi wa aina yote, labda alinde benki hiyo, mlindaji wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama anataka mtu kuwekeza pahala pasipooza, basi benki yake ni pahala pazuri pa kuwekeza matendo yake mema. Umri unakwenda, lakini bado anawekeza tu, anawekeza tu mbele Mwenyezi Mungu, haupotezi umri wako ovyo. Khairun inda rabbika thawaban, hayo kwa hakika ni bora mbele ya Mola wako kimalipo. Wa khairun amala, na kama ana mtego mtu wa kutegemea, basi kwenye matendo yake mema, sio mali yake, sio cheo chake. Cheo iko siku kitamalizika, mali iko siku itamalizika, uhensama aliyokuwa nao iko siku utatoweka siku moja. Lakini matendo yake yaliyokuwa mema kabisa, hapo ndiyo penye mtego mzuri kabisa wa binadamu kuweka malengo makubwa sana, kama alivyosema katika sura Al-Kahfi nambari 46, ayuha linsanu, e mwanadamu, idha kana fi'la sayiati, itakapokuwa kufanya tendo baya, kabihan, hili jambo kwa hakika halionyeshi picha nzuri kwa macho hata kibinadamu, hususan fi nadhari lislam, katika mtazamo wa Uislamu. Itakapokuwa tendo baya linaonyesha picha mbaya kwenye mtazamo wa Uislamu, fama ashna'u wa akbahu, ni uovu ulioje na ubaya ulioje, baada fi'li lhasanati, Baada ya mtu kufanya tendo jema baadaye akafutishia ovu. Ama hapa ana mfano mbaya mno huyu. Fala in kanat alhasanatu, kwa sababu kama unavyoona matendo yaliyokuwa mazuri mara nyingi yanapokuwa na ikhlas ndani yake, mara nyingi akaangaliwa Mwenyezi Mungu humo, mara nyingi akatazama mtume ndo kigezo, matendo hayo yudhhibina sayiati, huwa ni kama mombo fulani, kama wimbi fulani, yanatupilia mbali matendo yaliyokuwa machafu kabisa. Akitoka mtu katika ibada ya sala anatoka akiwa safi, maneno yake mazuri, akiingia nyumbani katengenea, kama kulikuwa na ugomvi yeye na mkewe, kwa muda ule umetengenea, kwa sababu ametoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu akiwa safi. Matendo yake yote machafu kwa ibada ya sala yametupiliwa mbali pahala hivi kutokana na tendo jema ambalo amelifanya mja huyo. Basi ilivyokuwa ni hayo, kama unavyoona matendo yaliyokuwa mema yanatukuma matendo yaliyokuwa mabaya. Fa inna sayiati, hakikisha mja, hakika makosa, matendo yaliyokuwa mabaya, si keram, si uongo, si wizi, si kucheza mabao, si kumwendea mchawi, si kumwendea mpiga ramli, si kutazama kupoteza wakati wako ovyo katika Simba na Yanga, si lolote lile katika machafu. Hakika matendo yaliyokuwa maovu qad yubtilna al-a'mala as-saliha, huenda yakayakunja kunja yakafinyanga, halafu yakaachilia mbali yakatupilia mbali matendo yaliyokuwa mema. Maovu unayoyafanya yanasukuma kabisa matendo yaliyokuwa mema, yanatupilia mbali pahala. Ndo utamkuta mtoto wa Kiislamu ametoka katika mifupa ya Kiislamu, anaishi katika jamii ya Kiislamu, anatembea na kichupi, mwanamke mzima hapo alipo. Au unamkuta mtoto wa kiume kabisa anatembea na makwapa nje, suruali kakata yote kabisa, pengine kaichana chana, kichwa chote kakichafua, amekata mapanki. Wakati mwingine inafikia wakati mpaka nywele zake anasuka, kijana wa kiume kabisa, mtoto wa Kiislamu. Inafikia wakati mtoto wa Kiislamu wa kiume anaharibiwa kabisa maskini na mwanamme mwenziwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yote yaliyokuwa mema yamebatilisha na maovu aliyoyachuma mtu. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, hapana, yameziba yameotesha kutu matendo ambayo binadamu wanachuma kwa mikono yao. Inafika wakati mtu moyo wake unazibwa, haone kabisa katika mambo ya kheri. Tayib, ibadallahi, enyi viumbe wa Mwenyezi Mungu, inna fi istidamati, hakika jambo la kudumisha amra taati, jambo la kumwabudia Mwenyezi Mungu, wa mtidadi zaman, na ile Mwenyezi Mungu kukurefushia muda naimu salihina, hii ni neema kubwa mno kabisa kwa watu waliokuwa wazuri. Ile Mwenyezi Mungu kukupa miaka miwili mitatu bado unayo, amekupa uzima bado, afya unayo. Hii naimu salihina ni neema iliyoje kwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Walaisa litaati, na hakuna katika jambo la kumwabudu Mwenyezi Mungu zamanu mahdudu, muda maalum, tantahi bintihaihi, ibada hiyo inamalizika kwa sababu tayari msimu umemalizika. Kwa hivyo kuabudiwa Mwenyezi Mungu tena, basi anao ruhusa mtu ya kwenda kuabudia mpiga ramli, kwa sababu timu yake kesho inacheza, ameambiwa nenda katutizamie nani atakuwa mshindi, mechi hii itakuwaje. Hakuna ruhusa hiyo. Jambo la kumwabudia Mwenyezi Mungu hakutoa nafasi ya kwamba labda linamalizika kwa kumalizika msimu, kwamba tena watu watakuwa na nafasi ya kupiga magoma tena magarini, majumbani. Daa liqaa baada jilsati istiraha, wacha tuonane baada ya kikao kifupi cha mapumziko. Wallahu a'lam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmasi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Walaqad kana shahru Ramadana, kwa hakika ilikuwa katika mwezi uliomalizika hivi karibuni, mwezi wa Ramadhani. Maidanun, ulikuwa ni uwanja mkubwa sana kabisa, litanafusi salihina, kwa ajili ya kushindana watu ambao waliokuwa wema. Ulikuwa ni mmoja katika shule nzuri sana za kuweza kushindana watu katika mambo ya kheri. Wa majalan, na Ramadhani kwa hakika ilikuwa ni uwanja litasabuqil muhsinina, kwa kushindana kabisa, kupitana watu waliokuwa wazuri, bi'amali saliha, kwa matendo yaliyokuwa mazuri sana. Fayajibu, kwa hivyo basi ni lazima kabisa kabisa an tastamira nufusu almu'mina, ziendelee nafsi hizi ambazo angalau zimeonekana kwamba kwa macho zimemkubali Mwenyezi Mungu, nafsi ambazo zimemtambua Mola wao, basi ziendelee katika jambo ala nahjil huda wan nuri, juu ya njia hii ya uongofu na njia ya nuru, ziendelee kabisa. Kama kana fi Ramadhana, kama zilivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Fanahjul huda, kwa sababu njia ya uongofu la yatahaddadu bizamanin, haiwekoi mpaka wa muda maalum kwamba ukishamalizika muda huo nyakati huo kwamba ibada tena basi. Qala Al-Hasan al-Basri, mmoja katika wanafunzi wa masahaba, tabi'iyun jalil, kwa jina anajulikana Hasan al-Basri. Katika kusoma kwake dini aliona na yeye atoe mchango kuelekeza umma wa Muhammadi, kwa sababu majority ya Waislamu wengi hawafahamu kabisa kabisa Uislamu wao, zaidi ya kuswali na kuinama na kuinuka, basi hawatambui. Majority wengi katika Uislamu hawatambui kabisa kabisa Uislamu wao. Unagombana naye Muislamu ambaye anaisoma Qur'ani na wewe unaisoma Qur'ani, unachuana naye kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni huyu amesema, inna Allaha, hakika ya Allah, lam yaj'al li'amali almu'min hakuweka kwenye tendo ambalo analifanya mu'min ajalan, muda maalum, duna almaut, kinyume ya kifo. Ama akifikwa na kifo tena, inqata'a amaluhu kulluhu, matendo yake yote yanakatika, kuna kuwa tena hakuna mambo ya kulifanya ibada tena. Pale kilichobakia ni malipo tu ambayo atakutana nayo kwenye kaburi baina ya yeye na Mola wake, alomkera, alomuhuni, alomuasi kwa muda mrefu. Kwa sasa anamachia kabisa, anampa muda, anastarehe kabisa, anakula atakacho kabisa, lakini ile siku ya kumtumbukiza sasa katika kaburi, sehemu ambayo hata ambiwe jibinduzi hawezi, anaambiwa tutaonana mimi na wewe leo hapa. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa wewe huna time kabisa na haya, lakini leo fakashafna anka ghitaaka, leo ndo leo. Asemaye kesho muongo. Naona leo na macho makali sana, tumekuondolea pazia. Fabasaruka alyawma hadide, macho yako yamekuwa ni makali sana. Leo takuhoji hapa kutokana na pumzi ulizotumia kule duniani, leo ndo utakiona cha mtema kuni hapa leo. Leo ndo utaiona joto ya jiwe kabisa leo hapa, mimi na wewe tutaonana kabisa. Basi hakufanya Mwenyezi Mungu matendo ya mja kwamba anakatika isipokuwa kifo. Ilivyokuwa ni hayo, Fama balu laktharuna, inakuwa kuwaje hali ya Waislamu wengi leo hii? Akhadhu yansarifuna, washakuwa sasa wanakimbia kabisa, an salihil a'mali, kutoka katika matendo yaliyokuwa mazuri. Ila aina, wapi wanakwenda? Wanakwenda kwenye arshi kuonana na Mola wao kutokana na yale ambayo umetumia hapa duniani, au wapi wanakwenda? Hapana, hawendi kwenye arshi kabisa kabisa. Ila alhirsi, wanakwenda katika kufanya spidi, kukimbilia ala ladhati alhayati dunya, kwenye utamu wa maisha ya starehe za kidunia. Huko ndiko wanakokwenda. Utadhani mtu kapigwa kombora moja lamkimbiza kwa nguvu kabisa, anatoka katika matendo yaliyokuwa mema kwa spidi kubwa. Ila inshighali zaidi, anakwenda katika pirika za ziada, bil amali, katika kufanya kazi, wa talabi riziki, na jambo la kutafuta riziki. Anakwambia Muislamu, mimi nyumbani ninatoka usiku na ninaingia usiku, au watoto wangu hawanijui kabisa. Juzi namkutia Muislamu anaambia hivyo, anatoka usiku anaingia usiku. Muda gani aliosema kwamba akae amkumbuke Mola wake angalau? Muda gani aliosema kwamba mimi nipate time nikae darasani nisome, mimi nijinufaishe mambo yangu ya akhira nakokwenda huko? Kuna hatari? Hakuna kabisa. Wa bil amsi, na ilhali hivi karibuni, kanatil masajidu, ilikuwa misikiti mukattadhatun bil musallina, imefoka inajaa kabisa mpaka nje mengine, kwa sababu ya watu ambao wenye kuswali. Wal aswatu, na hata sauti madawiyatun, zinanguruma kama nyuki kabisa, bitilawati alkitabi almubin, kwa sababu ya kusoma kitabu chenye kutoa bayana ambayo ni Qur'an al-Karim. Na ukifanya masara, ukimtupia mwenzako jicho, anatikisika namna hii, analia kilio cha kwikwi kwa sababu amesikia maneno, iksha'ara qalbuhu, moyo wake umetikisika kwa sababu ya maneno ambayo ameyasikia kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine unamkuta mpaka imamu analia. Mkishamaliza kuswali, ukimtupia macho unamkuta mwenzako anajifuta machozi njia nne nne, upesi kabisa, wenzake wasimuone, kwa sababu amesikia maneno, amesikia Qur'ani al-Karim. Tulikuwa hivyo. Wa bil amsi, na hivi karibuni, kunna muraghimina, tulikuwa tunamtia mori sana ashaitana, shetani, bikathrati nawafili, kwa sababu wa kufanya wingi katika ibada za sunna. Tulikuwa hivyo sisi. Walana, lakini sasa wapi? Akhadha yahtazu, shetani sasa ashakuwa anachangamka kabisa kabisa. Ile tarehe mosi tu ya mwezi wa Shawwal, basi shetani akaanza kujifuta futa mavumbala gani hili, na akatoa tangazo mtanikoma, na ndio ukayaona asiyekuwa na piko akaitafuta katika mwanamke akajichafua yote kabisa. Mwanamume na yeye kichwa chake akakiharibu kabisa, akatafuta nguo za kubana kabisa. Binafsi anasujudu, anaswali mbele ya Mola wake, makalio yake kama utachelewa kuswali unayaona kabisa kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo tulivyokuwa. Wayatasarau, na sasa shetani anaingia katika mapambano, anapambana maa nasi, pamoja na watu, fi tarki alwajibati, amemaliza katika mambo ya suna, anaingia sasa kwa lazima, kwa nguvu, kwa mabavu, kuacha katika mambo ya wajibu, anawavuta Waislamu. Innama, hakika si vinginevyo, yad'u hizbahu, analivuta kundi lake, analiita kundi lake, liyakunu min ashabi sair, ili wakawe pamoja katika kundi la motoni. Anawavuta kwa lazima kabisa, na majority ya Waislamu wako tayari kumuitikia. Ukiyataka hayo, panda gari uangalie wanauliza muziki mle ndani ya magari ni kina nani.
Ni majoni au ni Waislamu? Utakuta ni Waislamu waliofundishwa kitabu cha Qur'an al-Karim, waliotoka katika mifupa ya Kiislamu, ni Waislamu kabisa, waliotoka juzi katika mwezi wa Ramadhani, juzi. Ukiyataka hayo, nenda katika vibanda hivi vya mama ntilie, utakuta mchanganyiko, yule kamkamata huyu, mwanamme huyu amemkamata binti watu bila kujali kabisa. Ukiyataka hayo, nenda kwenye keram, nenda kwenye karata, nenda kwenye mabao, ndo utakuta majority ya Waislamu. Kwa nini anafanya hivi? Innama yad'u hizbahu, shetani hakulala bado na yuko tayari kukuachia miaka 10, 20, we nenda tu, nenda tu. Analiita kundi lake kwa njia hizi, liyakunu min ashabi sair, wakawe pamoja katika kundi la motoni. Hakwambii shetani kufuru moja kwa moja, hapana, anakuvuta kidogo kidogo kabisa. Leo umeingia kwenye mchezo huu, kesho unaingia huu, mpaka unakuja kumalizika kabisa kabisa. Fahadharan, ewe mja, tahadhari kabisa. Ayuha linsanu, ewe mwanadamu, baada an tubniya baitaka, baada ya kujenga nyumba yako safi kabisa, umeenda baharini, umepigwa na wimbi wewe kwa muda mrefu kabisa, unadundukiza vifedha vyako angalau upate sehemu na wewe ya kukaa, kujistiri, kujificha mvua, kujificha jua. Inafika wakati kabisa kabisa unakamata nyundo sasa, tuhudimu ma banaitahu, unavunja kabisa uliojenga katika mwezi wa Ramadhani, unavunja kabisa. Ila kutia mkono wako katika keram, kwenye mabao, kumendea mpiga ramli, kusikiliza muziki, hii unavunja kabisa yale ambayo yote uliojenga katika mwezi wa Ramadhani. Unakamata nyundo, unavunja sasa nyumba yako. Ayuha sadatu al-aizzau, enyi ndugu watukufu, fa aina tilkumul qulubul khashi'a, suala linakuja haya, ziko wapi kwenu nyinyi zile nyoyo ambazo zilikuwa zinajigamba kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba ni nyenyekevu sana? Unamkuta hasa kijana wa Kiislamu ambaye ni mayo mwenye madaha, amekula kazi moja nzuri sana kabisa, mapema kaingia msikitini. Ilipomalizika Ramadhani huyo na ikatoweka. Fa aina tilkumul qulubu alkhashi'a, ziko wapi zile nyoyo ambazo zilikuwa katika mwezi wa Ramadhani zinamuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba nyenyekevu? Wa aina tilkum shuuru, na ziko wapi kwenu nyinyi hisia zenu ambazo alfayadu zilikuwa zinafoka kabisa mpaka nje kwa kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba sisi tumekukubali katika mwezi wa Ramadhani. Wa aina tilkumul uyunu damia, na yako wapi yale macho yenu ambayo yalikuwa yanatoka machozi katika mwezi wa Ramadhani? Yako wapi leo hii? Wafalam takunu ta'lamuna, kwa nini mmeacha jambo hilo? Hivi ilikuwa nyinyi hamjui anna rabba Ramadhana, ya kwamba Mola wa Ramadhani huwa rabbi shuhuri kulliha, ndiyo Mola miezi yote kabisa. Afalam takunu ta'lamuna, hivyo nyinyi mlikuwa hamjui annahu akhbara an nafsihi, kwamba yeye Mwenyezi Mungu amesimulia kutokana na nafsi yake, annahu ma'al muhsinina fi kulli zamanin wa makan, kwamba yeye yuko pamoja na wale watendao mazuri katika kile wakati na kila zama kabisa. Ila aina dhalikum ash-shu'ur, hisia zenu sasa ziko wapi ambazo mlikuwa hasa mnamuonyesha Mwenyezi Mungu katika wakati huu? Enyi ndugu Waislamu, yajibu, inastahiki kabisa kabisa almudawama, kudumisha ala taqwa Allahi, juu ya jambo la kumpekesha Mwenyezi Mungu ni wajibu kabisa kwa kila mmoja. Na ukitaka kuyajua haya, pale Mwenyezi Mungu anapokuchukua roho yako, pale ndo utaanza kukiona sasa, pale ndo utaona ya kubwa na kuja.
Lau ingelikuwa tunaona wenzetu wanakufa hivi kabla kufikwa na sisi, wallahi asingelithubutu mtu kupoteza wakati wake ovyo kabisa. Fahadharan, kwa hivyo tahadhari mja, ya man samat nufusuhum, ewe wale ambao zimepaa nafsi zao, ila darajati salihina, mpaka kufika kwenye daraja za watu waliokuwa wema. Watanaamat, na nafsi hizo zikapata neema mno, bila dhati almunajjati, kwa ile ladha ya mnong'ono baina ya wao na Mola wao. Watahadhari kitu gani? Antuhdimu ma banaitum, kuja kuvunja yale ambayo mmeyajenga katika mwezi wa Ramadhani. Wahadharan, na tahadhari mja kabisa, ya man kunta taqiya naqiya rahima, ewe ambaye ulikuwa mcha Mungu, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, uko safi kabisa, umehurumiwa na Mwenyezi Mungu, umetolewa katika mwezi wa Ramadhani, uko safi kabisa. Antuhawila nafsaka, kuja kuibadilisha sasa nafsi yako, shaitana rajima, ukawa sasa ni shetani ambaye uliofukuzwa sasa Mwenyezi Mungu hakutaki tena, ukatupiliwa mbali bahari isiyojulikana, ambayo hiyo mara nyingi inakuwa ni bahari ya mashetani, ndo wakazi wake. Ama wale ambao wako katika rehema za Mwenyezi Mungu mara nyingi wanakuwa wako katika arshi yake, mara nyingi wanakuwa wako katika mambo ya ibada. Lakini yule ambaye katupiliwa mbali, hajakubaliwa na Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani, katupwa, kaachiliwa mbali, akaibadilisha nafsi yake, badala ya kuwa alikuwa mcha Mungu akawa ni shetani. Sasa aliofukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu anamwambia sikutaki tena. Tahadhari mja na hilo. Kwa leo katika khutba hii nitaiwacha hapa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان أعواما عديدة، اللهم بلغنا رمضان أعواما عديدة. اللهم تقبل منا الصالحات وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله. أقم الصلاة. الله أكبر. سبحان الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.